Basi tuendelee na burudani yetu bomba sana. Leo tuko na final episode. Kuna mambo alikuwa hajakaa sawa, kwa hiyo kidogo tulisimama, lakini ni mambo ya kiafya zaidi. Basi tunaunganisha pale ambapo tulikuwa tumeishia katika sehemu safi iliyopita. Ni kipindi ambapo bibi ambaye ni mpenzi wa Onyeka akiwa anahangaika kubandika picha nyingi sana zikiwa zimeandikwa missing, yani kwamba kupotea kwa mpenzi wake katika huo mji wa Nigeria. Hivyo lakini upande wa pili huko mambo yalikuwa yako safi zaidi kwa wawili, kwani tayari kuliko kuna ukaribu ambao unazidi kuwasogeza zaidi na kujikuta mpaka wamefika stage ambayo kidogo ilikuwa ni mbaya zaidi kutokana na hali fulani hivi za kwa pamoja. Kuna vitu vilikuwa vimeshaanza kuingiliana na kujitengeneza automatically, alikuta wanashindwa kujizuia, waliweza kufanya vitu ambavyo viliweza kuunganisha zaidi na kuwafanya wawe kama ni kitu kimoja tu. Basi kutokana na utaratibu fulani ndio maana tumelusha kidogo hapo, usiogope. Basi upande wa pili kwa bibi ambaye anafahamika kwa jina la Moi ambaye ni mpenzi wa Onyeka, alalamika tu na amepigiwa simu na mamake kama kitu ambacho amekifuata kimeshindikana, ungeachana nacho kwa sababu mtu huyo kumpata sio mtoto, labda kuna shida imemtokea au uiachie polisi ifanye kazi yake. Lakini kumbe wataalamu wa upande wa pili anaendelea kula burudani safi na kwamba mwamba ameshapoteza kumbukumbu, hivyo alaamini yuko katika sehemu sahihi sana, na bibi anazidi kumlagai na kumweka karibu zaidi. Basi mwamba pasipo kujua yeye ni mpenzi wa mtu kabisa, lakini leo alipigiwa simu na rafiki yake mmoja maalum sana, yani huyu bibie ambaye anafahamika kwa jina la Stefan alipigiwa simu na rafiki yake ambaye anafahamika kwa jina la Odo. Anaambia umekuwa ni mtu ambaye unanishangaza sana kwa sababu tangia uondoke na ule mtu mpaka leo hii hajapatikana, na hata hivyo habari zimetapakaa sana zikiwa zinaonesha mtu huyo amepotea, na kama uko naye ni bora ungemwachia tu kwa sababu itakuletea hatari zaidi. Lakini bibi upande wa pili aliweza kumwambia tu kitu kimoja, ni kwamba yeye tangia siku ile hana mawasiliano wala habari yoyote hiyo mtaalamu ambaye anauliziwa na rafiki yake, hivyo hahusiki na chochote ambacho kinaweza katokea kwa huyo mkali. Cha kufanya usiguse kidude, tunaunganisha hapo hapo ambapo tumeishia. Kwa hiyo usiogope, Tala bin Tibu, tunagusa sehemu inayofuata hapa. Hii nimekuambia itakuwa ni final episode, kwa hiyo tulia hapo. Chenye mwanzo ambacho kinakosa mwisho, lakini hatimaye tunapata bahati ya kuendelea na tamthilia yetu bomba sana, na saizi tuko katika final episode. Kwa hiyo kaa kitaalam zaidi na burudani hapa inapigwa na Faru DJ katika final episode ya mziki wetu wa Sema Night UCU, yani usiku wa pamoja. Sijui na nani hapo. Hebu tuunganishe pale ambapo tumeishia ili kupata muktadha sahihi zaidi. Basi ni kipindi ambapo bibi alipigiwa na rafiki yake simu, lakini alipotezea. Yeye alichoamini anahitaji kuendelea kupata burudani na mkali ambaye anafahamika kwa jina la Onyeka Stefan. Kizaza cha mapenzi kimekaa kwa huyu mwanadada, au unaweza kumuita mwanamama Stefan. Basi aliendelea kula burudani na mpenzi wa mtu ambaye ni kama mpoteza kumbukumbu tu. Hivyo kadri siku zinavyozidi kwenda, mkali aliendelea kushikilia bomba, lakini leo bibi akiwa katika pitapita zake alizokutana na vipeperushi vingi sana vikiwa vinaonesha namna gani huyu mwanaume anatafutwa. Bibi alichofanya ni kwenda kuvinyofoa vile vipeperushi vyote na kuvidampo. Lakini leo mkali akiwa amekaa katika eneo la nyumba huku, kuna kitu alikuwa akiandika, lakini peni ikawa imekata wino. Basi mwamba Tala bin Tibu akaanza kuhangaika kutafuta ile peni ili aweze kuendelea kuandika. Tala bin Tibu aliendelea kufungua makabati na madro, lakini kwa bahati ambayo ilikuwa ni mbaya au ni nzuri, aliweza kuikuta simu yake na kulikuwa na picha ambayo inamuonesha kati ya yeye na mpenzi wake. Hii ilimfanya apate kumbukumbu sahihi ya yeye nani. Unaambiwa kuchukua muda, bibi aliweza kuingia na mkali anamuuliza bibi kitu kimoja tu, kwa nini umenifanyia yote haya na kwa nini ukuweza kuniambia juu ya kile ambacho kimeendelea? Mwanamama kichaa wa mapenzi Stefan anamwambia mimi nakuhitaji sana na sihitaji unitende kwa sababu katika maisha yangu nishawahi kupoteza vitu vingi sana. Mkali anajaribu kuondoka, alimgusa kitaalam zaidi, yani kinyabumbu. Mwamba alizima Tala bin Tibu, afu bibi akaendelea na mchezo wake ule wa chovya chovya. Hautaki au? Yeah baba. Kwamba sasa bibi alichoamua ni kumzima mwamba na kuendelea kumfanya kama alichomfanya yule mtu wa kwanza ambaye alimtenda. Anasema umeshachukua muda wangu mwingi, ulianza na kuchukua moyo wangu, imekuwaje tena unahitaji kunifanyia usaliti ili hali tulikuwa na ahadi nzuri sana za mapenzi kwamba mimi na wewe hatutotengana wala hatutoachana. Hasa mambo ilikuwa ni mkono juu, mwendo wa mateka, alikuwa anapigwa tu plasta hapo ili asije akalopoka lopoka vitu fulani.
Lakini leo kwa bahati ambayo ilikuwa ni nzuri zaidi, yule jirani yake na bibi Stefan aliweza kupata kuona lile tangazo na moja kwa moja aliweza kupiga picha, na kwa kuwa alipata bahati ya kumuona huyu mwamba siku moja hivi, alifuata Stefan na kumwelezea kinaga ubaga kwamba kwa kile ambacho nilikiona hapa, mbona kinaendana na hiki ambacho kinaendelea. Aliambia huyu mtu huyu anatafuta na imani atakuwa katika nyumba yako, lakini Stefan aliamua kumpotezea. Sasa unaambia usiku bibi alikuwa anaendelea kulala huku akiwa amemfunga mtala bintibu na kujaribu kumkejeli na kumfanyia vitu fulani ambavyo viko sawa zaidi. Yaani bibi ni kichaa wa mapenzi kweli kweli, kizaza kisanga na mwana wewe. Basi leo jirani baada ya kuambamba katika maeneo ya dirisha alifanikiwa kuona kitu kimoja ambacho kilimshangaza sana, hivyo aliweza kumpigia simu bidada ambaye alikuwa ameweka namba ya simu pale kwamba kwa yoyote ambaye atafanikiwa kumuona mtu yoyote au akiwa na yule bwana, yule bwana ampotea, kwa hiyo hivyo atoe taarifa katika kituo cha polisi au kwenye namba za simu ambazo zilikuwa pale. Basi mama huyu hapa mbea cha umbea kabisa huyu, moja kwa moja aliweza kupiga simu kwa bibi na kumwambia huyo mtu ambaye unamtafuta na imani yupo katika nyumba ya jirani na hapa anapoishi. Bidada amwambia kitu kimoja, basi ufanye utaratibu wa kuwatafuta polisi na nibakiza muda mchache sana kuondoka katika nchi. Bidada alikuwa ni mtu ambaye ameshaanza kukata tamaa, lakini tumaini lilianza kurejea. Sasa unaomba upande wa pili kwa mtaalamu kule alikuwa amefungiwa, na leo siku hii bibi ambaye anafahamika kwa jina la Stefan alitembelewa na shangazi yake. Hivyo alikuwa akiendelea kupiga stori na shangazi yake, lakini shangazi yake aliweza kusikia mchakacho wa kitu na kumuuliza, kwani humo nani ndani, yupo nani mwingine tofauti na sisi? Asema labda itakuwa ni majirani wanapita tu, lakini mkali aliendelea kupiga ukunga. Hebu sikia hapa. Mambo hayo kutekwa la. Mwamba alikuwa anapiga tu ukunga akisema msaada, msaada, nisaidie. Basi ule ukunga kwa kweli uliweza kuzaa matunda kwa mtaalamu, yani kwamba ile sauti yake iliweza kupenya kwenye vilindi vya masikio ya shangazi yake na bibi Tala bintibu. Shangazi baada ya kuingia ndani alikutana na kitu cha ajabu zaidi, kwamba anachosema anahitaji msaada. Bibi alishika kitu chenye ncha kali na kumwambia usijaribu kusogea hapo, hii ni hatima ya maisha yangu juu ya mtu huyu. Lakini shangazi yake aliweza kumwambia, hebu jaribu kusahau yale ambayo umepitia katika maisha yako, unahitaji kutafuta nafasi nyingine ya kuishi, kwani mapenzi hayalazimishwi mwanangu. Basi mwamba baada ya muda fulani kupita hivi, yule chombe aliweza kuja na askari wa polisi pamoja na yule bibi ambaye anamtafuta mpenzi wake. Lakini bibi alimshukuru sana huyu bidada ambaye anafahamika kwa jina la Stefan na kusema yote yaliyopita anaweza akasamehe tu, kwa hiyo hahitaji malumbano na bibi Stefan. Anambia basi bibi baada ya kufika tu kumwona mpenzi wake Onyeka aliweza kumkumbatia kumbatio fulani hivi lakini utu uzima na Tala bintibu mabusu mengi. Lakini upande wa bibi Stefan ilikuwa ni kama huzuni tena, lakini na baadaye askari aliweza kusuluhisha lile tukio na kusema hakuna mashaka yoyote wala shida yoyote. Lakini wanatuonesha baada ya muda fulani tu kutoka katika lile eneo tunaenda kuiona safari ya mkali ambaye anafahamika kwa jina la Onyeka akiwa na mpenzi wake katika gari moja ya kifahari sana, wakiwa wanaelekea katika eneo la airport na yule yule dereva ambaye ni kichwa maji. Na upande wa pili bibi ambaye anafahamika kwa jina la Stefan aliamua tu kutoka nje ya nchi kwenda kuangalia namna gani anaweza kaenda sehemu japo kupata furaha, yani kupunga upepo na kujaribu kusahau yale yote ambayo yamepita. Bado kumbuka kichumo kilikuwa kinapigwa kutoka ZC Production, jumba la burudani, na imani umejifunza mambo mengi sana. Hiyo ilikuwa ilipigwa na Falu DJ kama kawa kama dawa. Mambo hayo. Lesi chao, tukutane katika tamthilia bomba sana ambayo inafuata. Nitakuwekea advertise siku ya Jumamosi pale katika akaunti yetu ya YouTube, lakini pia utatisha kinyama nyama ukitembelea katika akaunti zetu zingine za YouTube. Tuna akaunti nyingine ya YouTube ambayo imeandikwa Falu DJ pale. Utakutana na vigongo vingine vikali sana ambavyo vimepigwa na ma DJ wengi sana. Sio muda tutakuwa na utaratibu maalum wa kufanya ujipatie hizi movie kwa pale ambapo upo sehemu yoyote ile ya Tanzania na nje ya Tanzania kwa mfumo wa linki. Lakini kwa saizi tuendelee kuenjoy masimulizi bomba sana hapa. Mimi naitwa Falu DJ natokea ZC Production. Asante sana kwa time yako. Let's chao, tukutane katika vigongo vingine vikali sana. Hiyo walikuwa wanasema a night with you, yani usiku wa pamoja, yani kumbukumbu ya usiku wa pamoja kitaalamu zaidi. Asante sana. Wow. Badman.